Ni baraka zake Mungu Baba muumba wa vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Ni mwendelezo wa masomo yetu kupitia YouTube. Hii ni kama mara yako ya kwanza, basi naomba uweze kusubscribe, like, kucomment na kushare. Lakini leo moja kwa moja nimekuja kwa ajili ya kutoa somo kupitia mti huu tunaoita mlama mweupe. Kwa kizungu huu mti unaitwa Combretum adenegonum. Huu ni mti wa Sukuma wanaita mroja minze. Wahee wanaita mbadilo. Mlama au chinama wanaita yao na Matengo, lakini Wanyamwezi wanaita mroja minze. Mti huu unatumika kuanzia mizizi, majani, magome pamoja na mbegu zake. Na hapa nitakufundisha jinsi ya kuweza kutumia mizizi. Kwa mwanamke ambaye tasa kabisa au mgumba, ashiki mimba kabisa, basi mchukulie unga wa mti huu mizizi, mchanganyie unga wa mondia white au mwenda, mchanganyie mizizi ya mwegea, mchanganyie na msasati, mpe akanywe asubuhi na jioni kwa muda wa siku 30, basi atashika ujauzito na atazaa. Lakini kwa matatizo ya kichocho, magonjwa ya zinaa, chukua majani ya mti huu na mizizi yake iliyochanganywa unga, awe anachemsha na kunywa, basi atakwenda kupona. Matatizo ya tumbo awe anachemsha anakunywa, atapona. Lakini matatizo ya kiwambo cha sikio, basi achukue mti huu gamba lake aponde aliweke katika maji awe anadondoshea, basi inshallah atakwenda kupona. Mimi hapa ni Dr. Kapilima, the King of Tree Tanzania, mfarume wa miti Tanzania. Basi nakuomba nenda kaniforo Instagram kama Khalid Kapilima, Kapilima Abo au Mchawi 88. Facebook nitafute Dr. Kapilima maarifa yangu au Mbui Chawage dawa za asili au Mbui Chawage bingwa wa mitishamba. TikTok Kapilima Spiritual au Kapilima Production. Na hapa YouTube subscribe channel yetu, like, comment na kushare ya Kapilima Production au ya Mbui Chawage. Moja kwa moja Twitter Kapilima Medicine. Gongo la Mboto mwisho Dar es Salaam Tanzania ndiko ninakopatikana. Njoo upate dawa za jumla na rejareja. Njoo ofisini kwetu kwa tiba na ushauri. Tunatuma dawa mikoani na nje ya nchi kwa uaminifu mkubwa kabisa. Una mtoto wako anasumbuliwa na sikoseli ya mifupa, sikoseli ya damu, njoo tukusaidie, atapona kabisa. Lakini una ndugu yako ana matatizo ya kansa ya shingo ya kizazi au ya mfuko wa kizazi, njoo tukusaidie, atapona kabisa. Lakini una ndugu yako anasumbuliwa na mawe kwenye nyongo, mawe kwenye figo, matatizo ya figo, matatizo ya ini, ugonjwa wa manjano, njoo tukusaidie, atapona kabisa. Lakini una ndugu yako anasumbuliwa na matatizo ya sinusi, mkamba au pumusugu, njoo tukusaidie, atapona kabisa. Lakini una ndugu yako anasumbuka na tezi dume, matatizo ya akili, matatizo ya kusahau, njoo tukusaidie.